Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majuzi mnafahamu na nadhani mnataka kujua, polisi Zanzibar tarehe 18 Februari walivamia makao makuu ya chama cha wananchi CUF pale Mtendeni Zanzibar. Kwa wale ambao hawafahamu vizuri, chama cha wananchi CUF kikatiba kina makao makuu na kina ofisi zake kuu. Makao makuu ya chama chetu kikatiba yako Mtendeni Zanzibar, kama ambavyo ya CCM yalivyo pale Chimwaga Dodoma. Hapa Dar es Salaam tuna ofisi kuu ile ya Buguruni ambayo vyombo vya dola na CCM na bwana yule wameikalia. Sasa wameona kukalia ofisi ile haitoshi, wameanza kuleta vurumai kwenye makao makuu ya chama. Kwa hiyo dazani na dazani za polisi wakiwa kwenye magari wamevamia ofisi ile, wakaiteka, wakaiweka chini ya ulinzi, wakafunga, wakazuia watu wasipite, watu wasiingie wala kutoka. Polisi wanaulizwa ati mnatafuta nini? Wanasema ati wanatafuta silaha za milipuko pamoja na bunduki za SMG, CUF imetunza ofisini. Kweli? Miaka iliyopita mkuu wa jeshi la polisi, Inspector Jenerali Polisi Maita, siku moja kabla ya uchaguzi alitoka hadharani kwenye vyombo vya habari, wakati huo CUF ilikuwa inaonekana inaenda kuiangusha CCM, akautangazia umma wa Tanzania kwamba CUF imeingiza majambia na visu na silaha ili kwenda kuchinja wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Enzi za Maita zimerudi. Leo makao makuu ya chama chetu inavamiwa kwamba Maalim Seif anakaa na SMG, anatunza mabomu, anatunza tindikali, kwamba Salim Bimani ambaye ni mkurugenzi wetu pale makao makuu. Jamani, tumefika hapo. Polisi wanadai eti wameelezwa kwamba haraka SMG zimeingizwa. Jeshi la polisi kwa hadhi hii ambayo wanajitengenezea, wanaporomosha ueledi wao kiasi hiki, wanawatumikia wanasiasa, wanaliumiza taifa letu. Taarifa ambazo tunazo ni kwamba polisi walivamia ofisi zetu kwa mikakati miwili, na tunataka kuwaeleza Watanzania. Mkakati wa kwanza, uvamizi ule wa tarehe 18 Februari pale Mtendeni Zanzibar. Mkakati wa kwanza wa polisi walikuwa wametumwa na tumeeleza kwamba moja ya magari waliokuwa nayo yalikuwa yamebeba hizo silaha ambazo walikuwa wanataka kuzipandikiza katika ofisi zetu ili waimplicate viongozi wetu. Kwa sababu sasa hivi moja kati ya mkakati mkubwa ambao wameendelea nao, wanataka wakamate viongozi wa CUF, wawapatie kesi mbaya ambazo hazina dhamana, wabakie magerezani. Sambamba na hilo, polisi walienda pale kimkakati ili wapandishe magorofani kule kwenye ofisi yetu, waangalie mazingira ya nje vizuri, wajipange, kwa sababu wana mkakati wa pili eti wa kumsaidia Lipumba aende akaikalie ofisi yetu ya makao makuu pale Zanzibar. Na tayari tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu, msajili wa vyama vya siasa Jaji Mtungi alivunja amri ya mahakama, akatoa fedha kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 138, 139 akamkabidhi Lipumba. Lengo la msajili kutoa haraka haraka zile fedha ilikuwa ni kuwezesha mipango yao ya kuvamia makao makuu ya chama Zanzibar. Na haraka haraka Fedha zingine za mkakati takribani milioni 15 zikatumwa kule Zanzibar na fedha zingine zikapelekwa in cash. Vijana wale wa mazombi wakawa wameratibiwa. Kilichookoa hali ya Zanzibar ni uimara wa sekta ya walinzi katika chama chetu, sio wale walinzi wanaomlinda Lipumba. Ule mkakati umefeli, lakini tunajua kwamba wana mpango wa kufanya mkakati wa pili wa kujaribu kuvamia makao makuu ya chama. Sasa unajiuliza, hivi jamani, mpaka watu wauane si imetosha? Si dola imejaribu kuivuruga CUF, imekalia moja ya ofisi kuu za CUF hapo Buguruni. Dola imekalia ile ofisi pale, inalindwa na bunduki za serikali saa 24. Wanadhani hatujui? Sasa wanataka kuifikisha CUF wapi? Kwenye ukuta. Sasa tukio la juzi la Zanzibar, chama chetu kimelichukulia kwa uzito mkubwa na tunaendelea kuchukua hatua za kina kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo hivyo. Lakini dola itambue, isipeleke CUF ukutani. CUF imekuwa na msimamo wa kulinda amani ya Zanzibar. Dola iache CUF ilinde amani ya Zanzibar. CUF isiendelee kuchokozwa, kwa sababu ipo siku viongozi wa CUF watachoka, watawaacha wanachama wachukue maamuzi makubwa ya kukilinda chama chao. Hilo likifanyika, Zanzibar haitakuwa salama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitakuwa salama. Dola ijitafakari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.